Maisha ya kijana ndani ya Kristo. Ukiwa kama kijana umeokoka, lazima ukubali ya kwamba wewe ndio kwanza vita imeanza. Kwa hiyo unaposema naokoka, jiandae kwa mambo yafuatayo. Jiandae kupigwa vita na watu wako wa karibu, marafiki. Jiandae kupigwa vita na dunia nzima, mambo yake yote utakayokuwa unayakataa ndipo yatanyoshewa mengi sana kwako, kwa sababu umekaidi amri ya dunia inavyotaka uenende. Cha tatu, jiandae mazingira yanayokuzunguka yanayokushawishi, kwa sababu yatachochewa na yule mwovu, yatachochewa zaidi ya kuelekee wewe ili kukunasa. Mtu wa Mungu, nielewe ya kwamba unapokuwa umeokoka, kama kuna vitu ulikuwa unafanya kabla ya kuokoka ni mara moja, basi kitazidishwa hata mara 10 ili upatikane tu uanguke. Mtu wa Mungu, huu ni muda ambao utakiwa kuwa macho sana sana, kwa sababu utakaposema ngoja nijaribu, ndipo hapo hapo umekosea. Shetani anakuinda kwenye vitu vidogo vidogo. Shetani anakutafuta kwenye vitu vidogo vidogo, mahali ambapo unaona wewe kabisa kwamba hapa tu ni kawaida, hapo hapo ndipo anapoenda kuangushia imani yako. Akishakupata anaenda kubonya batani ambayo inaifanya imani yako iwe juu, lakini akibonya hapo imani yako inashuka. Mtu wa Mungu, simama na Mungu kwenye nyakati zote, ukiwa una furaha, ukiwa una amani, ukiwa una amani, hakikisha kwamba tumaini lako kwa Mungu halipungui, kwa sababu utakapoacha kutumaini Mungu ndipo muda huo shetani atatumia hiyo nafasi kukuondoa kwenye kile ambacho Mungu anachotaka uwepo. Kwa hiyo unapookoka ni vyema kujua shetani anakuinda muda wote, saa yoyote. Unaweza ukatoka ukasikia maneno huko, lakini ukirudi anakuchafua kiimani. Kwa popote unapoenda, mtu wa Mungu uliokoka, imani tunailinda, tunajilinda, tunailinda imani, tunajilinda sisi tusiharibu imani, kwa sababu imani ndiyo dira yetu sisi sote, kutuaminisha kwamba mbele kuna nini, kuna kitu gani. Mungu anafanya kazi na wanaoamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ukipotea kwenye imani, umepotea mahali ambapo mnara wako wa mawasiliano na mbinguni hamna. Ndio maana wanaokosa amani ni wale ambao imani imepata shida. Nakusikia ndani kukosa amani, kuna kitu kimepungua, imani yako imepata shida. Bwana Yesu asifiwe. Mawasiliano na mbinguni kuna shida imetokea. Ndio maana pale inapokuwa unakosa imani ndani ya moyo wako, inajaribu kuambia kwamba kuna kitu hakiko sawa, jaribu kurekebisha, rudi kwenye toba, rudi kwenye kutubu, rudi kwenye kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha njia zako na matendo yako unavyoenenda ni Kristo ndio anakuongoza. Sijiongoze kwa akili zako, kwa sababu akili zako kuna mahali utanasa tu, shetani atakushika. Ukitembea kwa akili zako kuna mahali utanasa. Ukitembea kwa fahamu zako kuna mahali utanasa, kwa sababu akili zako hazina ufahamu wa kutosha shetani ukoje. Jifunze kusoma Biblia kila siku. Jifunze kusoma vitabu vya Mungu kila siku, kwa sababu vitakusaidia kuona na kujua, kwa sababu shetani anatumia Biblia kukuangusha. Yaani shetani hatumii kitabu kingine kumwangusha mtu mwenye imani, Biblia. Biblia ambayo unaisoma unapata imani ya kunyanyuka juu, na kuna baadhi ya maneno ambayo yakigeuza kwako, yakigeuzwa yanakudumaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia ukijua na unaposoma Biblia pia omba Mungu sana akusaidie ya kuelewa mafumbo yaliyo kwenye Biblia, kwa sababu kuna mahali pengine mafumbo yamefumbwa huwezi kuona kwa kawaida kama si mtu ambaye ndani yako una Roho Mtakatifu. Shetani anatumia hiyo nafasi kwa watu wasio na uelewa juu ya Biblia ili kuwanyong'onyeza kiimani ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, unapoamini ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, si mchezo mdogo, ni kitu cha kujikana. Ndio maana Yesu anasema hivi, atakayevumilia hadi mwisho nitampa taji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu anajua hii vita tunaishinda, lakini tunaishinda tukiwa wetu wenye imani ngumu, yenye kuvumilia magumu, yoyote yale yanayokuja. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze Tulia na Mungu kwenye kipindi cha magumu ili ikupe imani ya kusonga mbele zaidi. Usiwe ni mtu wa kulaumu yanapotokea magumu, kwa sababu mtu anayelaumu hana maono. Kama una maono zaidi na Mungu, utoweza kulaumu vitu au mambo yaliyokuwepo, bali utaona ni changamoto ambazo zinakutengeneza na kuandaa kukupika zaidi ya muda ujao. Kwa hiyo kijana, jifunze sana neno la Mungu, ishi sana kwenye kulishika neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii neno lako. Kwa hiyo kama kijana unasafisha njia yako kwa kutii neno la Mungu, maanake ni unapokea maagizo kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Unapokea maagizo kutoka kwa Mungu ambayo atakuongoza kuenenda katika njia iliyo safi. Ndio maana nasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii na kulishika neno lako. Maanake huwezi kuwa na njia safi nyingine zaidi ya kumtii Mungu. Huwezi kwenda zaidi ya pale ambapo Mungu anataka kama hujasikiliza. Huwezi kwenda zaidi ya pale ambapo Mungu anataka. Ukishalishika neno la Mungu huwezi kupita, yani huwezi kuenenda kwa njia zako ukafika mahali Mungu anataka. Utafika pale unapopataka, lakini utajikuta umekalia kuti kavu, unadondoka chini. Hiyo ni hali mbaya sana, kwa sababu kuanguka, kuanguka, kuanguka itakupa hali ya kujiona kwamba wewe huwezi katika imani, kwa sababu imani inatengenezwa kwa matendo. Imani bila matendo imekufa. Na pia jitahidi katika hili, imani bila matendo imekufa. Lazima uwe na matendo haya yafuatayo: kufunga, unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Unajinyima vitu ambavyo ndani ya Kristo ni najisi, uasherati, kunywa pombe, vilevi ambavyo vinakufanya akili yako pia, vinavyokufanya akili yako ukishakunywa pombe au ukishavuta sigara, akili inakuwa sio ile ya awali. Hivyo vyote hatuhitajiki kama kijana uliookoka. Pia huhitajiki kuingia kwenye uasherati kwa sababu tendo la ndoa ni ibada. Ndio maana inaitwa tendo la ndoa. Mna mahusiano, hamruhusiwi kushiriki tendo la ndoa. Mna uchumba, sijui mmetangaza, hamruhusiwi kushiriki tendo la ndoa. Kwa sababu gani? Nyinyi sio wanandoa. Kijana, nielewe ya kwamba unaposema nimeokoka, sio jina tu, matendo. Neno kuokoka ni kuondokana na jambo fulani, umeondokana na dhambi, umeondokana na uchafu fulani, umeondokana na kitu fulani. Anaposema mtatakaswa, mtaondolewa vyote ambavyo vilikuwa najisi kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akishaachilia utakaso ndani yako, usiarudie. Ndio maana kuna mahali anasema ni mpumbavu pekee anayeweza kurudia matapishi. Anaposema, anasema kama ni mbwa anayeweza kurudia matapishi, hivyo hivyo mpumbavu pekee anaweza kurudia mambo yake ya zamani. Kwa hiyo kama unaweza kurudia mambo ya zamani ambayo ulishayafanyaga ukayaacha na ukataka kuyarudia ukiwa umeokoka, maana yake ni kwamba wewe ni bado ni mpumbavu kwa Biblia inavyosema, mwongozo wa Biblia, lakini si kwa mwongozo wangu. Neno la Bwana linapoachilia ndani yako, unahitajika uwe ni mtu wa kusikia sana, kwa sababu unapokuwa sio mtu wa kusikia neno la Mungu, unajipotezea nafasi ya kukaa na Mungu kwa ukaribu. Mungu anapenda watu wasikivu, wanyenyekevu, watiifu, watu wenye kulishika neno lake kwa bidii, wenye kukaa na kusema Bwana ume